Karibu mwana michezo mwenzetu, shughuli ni nzito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU. Unakwenda kusikia mengi kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, Young Africans baada ya kupata pia taarifa kutoka bodi ya ligi kwamba hakuna pointi tatu za mezani, na wao wakasema sawa, shughuli hii haishii kwenu. Young Africans wananyanyua mapanga, majembe, wanaelekea shamba kwenda kuitafuta haki yao. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zimetufikia, kwa maana ya kwamba sasa wanaelekea CAS. David Pasco,
Bwana vipi bwana?
uko vizuri?
Ujambo bwana? Ah bwana, mtoto huyo.
Sijambo. Mtoto huyu, mtoto ana shida huyu.
Unatakiwa alelewe mtoto mbona hataki kutulia leo? Haya, hapo sawa.
Mtoto kazoea mji.
Bwana salama? Ah, ujambo bwana?
Salama shehe. Sijambo.
Ndio.
Mambo yako vizuri?
Ah, mimi niko buheri wa afya.
Habari za siku mbili tatu.
Bana, Mungu ni mwema, tunapambana sana.
Tunakutana kwenye jambo kubwa, mawakili 9. Bana, taarifa zikufikia kwamba Young Africans kwa sasa inatazama uwezekano wa kwenda CAS, kwenda kukata rufaa ya bodi ya ligi na kuishtaki kwenye mahakama hiyo ya CAS ili waweze kupata haki yao, kile ambacho wanaona kuna hujuma dhidi yao na kuna haki haijafanyika dhidi yao. Sasa Yanga imepanga mawakili 9 watakaoiwakilisha klabu hiyo ya Yanga. Hizi ni taarifa za ndani kweli kweli kuelekea CAS. Mengi tunakwenda kuyajadili hapa na David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU. Mimi naitwa Cisco. Nguvu kubwa mno tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matili ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. David Pasco, uko vizuri kaka?
Ndio bwana. Ah, mimi mzima.
Mambo yanakwenda vizuri?
Ah, niko buheri.
Bana, hili sakata leo limefika pia mezani kwako la Yanga kujipanga sasa kuelekea CAS.
Taarifa ninazo.
Ndio.
Taarifa zimenifikia. Yanga ni kweli wamejipanga kwenda CAS kutaka haki yao ya msingi.
Ndio.
Wakiamini wao wako sawa na wanaamini wako sahihi kabisa kupata haki yao ya msingi.
Ndio. Okay.
Haki yao ni pointi 3 na magoli 3, ndiyo haki wanaoitaka.
Sawa.
Wanaona kwamba kamati, wanaona bodi ya ligi na TFF imeisigina kanuni, imeisigina kanuni.
Ndio, kanuni imekanyagwa.
Kanuni imekanyagwa.
Sasa kwa nini kanuni ikanyagwe? Hapo ndipo kuna maswali David Pasco.
Kanuni mpaka kufikia sasa, kwa namna ambavyo bodi ya ligi na kamati ya dharura iliyoketi walibaini mambo kadhaa, na Simba ambao ndio timu ngeni haikufanya mazoezi mara baada ya kuletewa purukushani na shari.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Purukushani na shari ziliwafanya Simba wasipeleke mechi uwanjani.
Wasipeleke timu uwanjani.
Purukushani na shari za mabaunsa.
Shari. Okay.
Kwa kamati wakapitia, wakaangalia changamoto ziko wapi, wakaona inafaa mechi iahirishwe.
Okay.
Sasa Young Africans wao wanaamini walitimiza vigezo vyote, wakaenda uwanjani, wanachotaka wao ni pointi 3.
Ndio. Tatu. Lakini maswali ya kujiuliza, hiyo kamati ambayo ilitoa taarifa David Pasco saa 8, saa 2 wakati mwenyekiti wake Steven Mwana wa Mguto anatoa taarifa kwamba mechi ipo, watu waende uwanjani, tiketi zikatwe, alikuwa alifanya uchunguzi gani yeye Mguto? Ama alizungumza akiwa ametoka kitandani mwenyekiti wetu mzuri wa bodi ya ligi?
Mguto alitoa taarifa hiyo akiamini ya kwamba labda Simba wametikisa tu kibiriti, kwamba labda kweli Simba wametikisa tu kibiriti na watacheza.
Okay. Ndio. Okay.
Lakini kila wakijaribu vuta ni kuvute, kujaribu kuwagusa Simba, Simba amekaza bana, Simba vipi bana?
Wakaona Simba imekomaa. Sasa liko swali langu pia hapo.
Tuko tayari kwa ajili ya mechi, mnasemaje?
Simba ilionekana imefanyaje David Pasco? Imekomaa. Kwa maana hiyo bodi ya ligi inaisikiliza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuliko kanuni ambazo wamejiwekea wao wenyewe. Maswali mengi ya kujiuliza.
Na sio tu kwamba bodi ya ligi imewasikiliza Simba, bodi ya ligi imekuwa ikiwabeba Simba na Yanga migongoni.
Ndio. Ndio.
Yaani imekuwa ikiwalea Simba na Yanga kimayai mayai. Mmoja akitonesha kidole cha kati, mwingine akatonesha kidole gumba, wote wanapewa haki sawa.
Ndio.
Sasa hii haki sawa inaenda kuwaendesha sasa TFF na bodi ya ligi kutoa maamuzi ambayo yanakiuka pengine kanuni.
Okay.
Kwa sababu Young Africans Wao wamefika uwanjani muda sahihi, wakafanya warm up, wakafanya kila kitu.
Sawa.
Simba hawakwenda uwanjani.
Swadakta.
Kwa nini hawajaenda uwanjani? Ni kanuni ya 17 kifungu cha 45.
Ndiyo.
Timu ngeni inapaswa kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi katika uwanja wa mechi na ule muda wa mechi.
Mazoezi. Yes. Ndiyo.
Na Simba walifika muda mwafaka, wakabanwa kuingia na mabaunsa.
Yes. Uwanjani.
Kwa Simba ile vurumai waliofanyiwa, vurugu mechi na ekaeka zote, wakasema sisi ya nini bana? Hatutaki, sisi sio mabondia. Sisi hatuja hapa kupigana. Wachezaji wetu hawajavaa gloves za kupigana, ni kwa ajili ya mpira. Ya nini sie? Wakaondoa gari yao hao, wakaondoka. Na taarifa ambazo nilipenyezewa za ndani, Simba walivyoondoka huo muda wa saa 3, waliruhusu wachezaji waondoke majumbani, wakavunja kambi usiku huo
Walivunja kambi. Lakini sasa swali la kujiuliza, swala la kikanuni, kanuni nasema linaamuliwa kikanuni.
kikanuni.
Simba walizuiliwa, umeelewa vizuri eh? Kuto kufanya mazoezi ni jambo la kikanuni. Kwa nini Simba sasa na wao wamepata wapi kanuni ama sheria ya kusema mechi iahirishwe, alafu bodi ya ligi na wao wakaingia kwenye ule mtego wa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba ikapata power zaidi.
Unajua ikoje? Nimetoka kuzungumza hapo awali kwamba hizi timu mbili zinalelewa kimayai mayai.
Okay.
Yanga wameshawahi kuwa na mistake nyingi sana huko nyuma na wameshapata hizo favor za kamati ya saa 72 pamoja na bodi ya ligi chini ya Mguto pamoja na CEO Almasi Kasongo, huku pia na rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF.
Yes. Okay. Sawa.
Iko clip inatembea, ilifanyika muda kidogo, ilikuwa ni kwenye nyundo ya Baruan Muhuza. Alifanya rais wa TFF na mkongwe kama rada Baruan Muhuza.
Baruan Muhuza.
Akaulizwa, akaambiwa, wewe umewahi kunukuliwa ukisema wewe ni shabiki na mwanachama Coastal Union na Simba. Akasema, kwani ninyi mnataka mpira wetu uongozwe na watu wa riadha? Mnataka mpira wetu uongozwe na watu wa namna gani? Hakuna kiongozi ambaye anaweza akatoka huko asiyokuwa na hizi timu mbili.
Yes.
Kwa hiyo tunachoenda kuangalia sisi kwenye uongozi wetu, as long as mimi ni kiongozi wa mpira, nitaenda kusimamia mpira wenyewe kama ni fair fair, integrity, accountability na credibility na transparency.
Yes. Yes.
Hivyo ni vitu ambavyo kama rais anapaswa kusimamia hata kama ana chembe chembe na timu fulani.
Okay.
Lakini sasa ukija ukirifaa vitu vyote vilivyotokea, utagundua kanuni hizi ambazo kamati pamoja na vilabu huwa wanavitengeneza, sababu kanuni hizi kila mara baada tu ya ligi kumalizika, vilabu kwa maana viongozi wao huwa wanaitwa, wanakaa pamoja, wanazitengeneza zile kanuni, ipi nafaa iwepo, ipi nafaa isiwepo, kama ambavyo Ahly walifanya na shirikisho la soka Misri kwamba tunataka kwenye dabi yetu tuwe na waamuzi wa nje.
Yes. Isiwekwe.
Ipo ile kwenye kanuni, kwa sababu walishafanya vikao vyao yakapita. Kwa hata Simba Yanga, hizi kanuni ambazo unaziona wanazisigina pamoja na bodi ya ligi, Simba Yanga walikuwepo, kwa wanajua hicho wanachokifanya.
Yeah.
Hii ni drama ambayo sisi wa nje na watu ambao uelewa ni mdogo wa masuala ya mpira ndio tunaiona kama jambo zito sana, lakini kwa wao walioko ndani ni mambo ambayo amekuwa akiyafanya akiwa na rotate.
Yes.
Kwa hiyo likiwakuta Yanga, Simba akapata kubebwa kidogo kwa hilo jambo lolote, hata kama kanuni imeachwa, utaona watu wa Yanga lazima watashika mapanga.
Ndio.
Likiwakuta Simba, watu wa Simba mfano wakikamatwa pabaya, utawakuta watu wa Yanga wanafurahia hivyo. Kwa hiyo mara nyingi haya mambo huwa yanatokea hivyo, na mpaka kufikia sasa mimi siwapongezi kamati ya bodi ya ligi, wala siwapongezi kanuni, sipongezi wale kamati ya 72, wala sipongezi TFF, wala simpongezi Yanga, wala simpongezi Simba.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanaochafua mpira, taswira ya mpira nchi hii. Utasema Yanga unaweza ukamtoa pembeni katika hili sakata, lakini kuna mangapi ambayo Yanga washawahi kuyafanya? Kuna mechi moja iliwahi kuahirishwa na serikali, ilikuwa saa 11. Mechi Yanga akasema sisi tunaenda muda wetu ule ule saa 11. Mechi ilisogezwa muda kwenda saa 1 za jioni. Yanga wakaenda kwenye mazoezi, wakafanya warm up, alafu wakatoa timu na mechi haikuchezwa.
Okay.
Ile mechi ikaahirishwa ikasogezwa muda, lakini ni tamko ambalo lilitoka kwamba mechi haitakuwepo. Yanga wakaenda uwanjani, hakukuwepo na match commissioner, hakukuwepo na viongozi wowote, waamuzi wala kila kitu, general coordinator na kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia hivyo utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Yanga na Simba wamekuwa wakinufaika.
Yes.
Upande wa waamuzi utaona goli la offside Yanga amepata dhidi ya Coastal Union, mara mchezaji Lameck Lawi mechi dhidi ya Coastal pale Chamazi, ameonyeshwa kadi nyekundu, Yanga walishokamatwa pabaya. Ile mechi la Mekilawa anaonyeshwa kadi nyekundu, Yanga wanapata goli pale, baadaye ile kadi nyekundu inafutwa. Utakuta sijui Simba naye anaweka zake na waamuzi, penalti tatu, kuna mtu kaonyeshwa kadi nyekundu tukio halijaonekana.
Ndio.
Mambo ni mengi, lakini mwisho wa siku haujawahi kuona mwendelezo wa hawa wahusika wanaoharibu mpira wanachukuliwa hatua gani. Lakini leo limetokea jambo la kitaifa. Dabi ya Kariakoo ni tunu.
Yes.
Na dabi ya Kariakoo taifa lote Afrika Mashariki na Afrika inaitazama. Watu wametoka kutoka mikoa mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali, wamelipa viingilio, wamelipia hoteli, wana tiketi za ndege, watu go and return.
Very sure. Swadakta. Ni kweli.
Leo mtu ameahirisha kwenda kwenye mechi, kamati nakwambia imeahirisha mechi kwa sababu 1, 2, 3.
Tatu. Yes.
Simba hawapeleki timu kwa sababu wamefanyiwa vurugu, hawajafanya mazoezi.
Yes.
Which is which? Kwa hiyo leo hii ukiniambia kwamba Yanga wanaenda kasi kudai haki yao, bado watakuwa wanatuanga maji kwenye kinu. Hawezi wakaipata haki yao.
Na hapo ndipo ambapo nataka tuzungumze. Tushapiga hizi karakasi hizi, sarakasi tumezizungumza sana toka siku ya dabi.
Sana.
Unajua haya mambo David Pasco yanachosha na yanaua mambo mengi mno ujue.
Yanachosha. Yanachosha sana. Kuna mambo mengi ya kinchi hapa.
Hey bro, hapa kati unajua hizi timu zenyewe zimecheza pia na nini CRDB.
Watu hawana habari.
Lakini watu hawana habari ujue.
Dabi tu.
Umeelewa vizuri eh? Watu dabi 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 dabi.
Kutwa dabi.
Tumalizie hili swala la kasi David. Unafikiri Yanga wanakwenda kuipata haki yao kwa jinsi ambavyo lisakata lilivyokaa?
Ni ngumu. Hawezi wakapata.
Okay.
Kwa nini hawezi wakapata? Bodi ya ligi na kamati zake zinaweza zikawa zina mashiko katika kile walichokiamua.
Okay.
CAS ni mamlaka ni mahakama ya usuluhishi.
Sawa.
Pale vilabu vinavyokuwa vimekosa haki zao katika bodi ya ligi husika au shirikisho la mpira husika, unavuka stage nyingine.
Ndio.
Lakini ukiangalia CAS inazipa nguvu mashirikisho ya mpira nchi husika na bodi ya ligi ya nchi husika kutokana na kanuni zao na taratibu zao na misingi waliojiwekea.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo bodi ya ligi hicho walichokifanya hawajakurupuka, wanafahamu walichokifanya ni kitu gani. Waraka ambao mpaka sasa hivi unatembea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba sababu ya bodi ya ligi kuahirisha ule mchezo, waligundua kuna viashiria vya rushwa, uvunjifu wa amani na kila kitu.
Kuna viashiria vya rushwa, uvunjifu wa amani, na sawa. Sasa hapo
Sasa kama wakienda na huo waraka kule, it means kwamba CAS watataka details, ushahidi, tuambie umetokea wapi, nani anahusika, uvunjifu wa amani, nani anatokea, na wao wanakuwa wameshakusanya ushahidi wao.
Ushahidi uashiria wa rushwa ulitokea wapi? Na nani anahusika? Nani alifanya haya? Ndio. Okay.
Sasa mara baada ya hapo ndipo ambapo bodi ya ligi wakiwa na ushahidi uliokamilika,
Bwana, hili la rushwa hili kubwa, na kama kweli kuna ushahidi kwenye rushwa, maana TAKUKURU watakiwa wahusike, na hili kwenye mpira halitakiwi.
hili jambo zito, kwa sababu hapa sasa watahusika TAKUKURU na kila kitu, watahusika hapo.
Hili unaenda mazima David Pasco.
Lakini mimi nataka kuamini kwamba hili jambo haliendi kule CAS. Ni danadana, ni drama.
Kwa nini lisiende? Ulisikia baadhi ya wanachama wa klabu ya Yanga, kuna mzee mmoja nikikumbuka jina lake nitakwambia, mzee amezungumza ni kana kwamba haelewi kabisa mambo mengine, kwa sababu mpaka lugha aliyotumia bana, nitakupa hiyo clip. Lakini pia mwanachama mwingine Haji Sunday Manara, na leo hii ameunguruma kweli kweli Haji.
Leo hii Haji kwanza ameongea akiwa na hasira, sukari imepanda, hasira kali sana.
Bwana, na zile kauli za Haji David, na kukatisha maneno yako, kama angelikuwa kwenye nafasi ya hizi klabu kubwa, nafikiri kesho kulikuwa na taarifa kwa umma.
Haji ameongea kwa hasira kwa sababu angeingia mzima mzima.
Yaani tungeamka asubuhi taarifa kwa umma mitano tena.
Kesho tu sikia Haji amefungiwa miaka 5. Kwa sababu kwanza amegusa TFF, amegusa bodi ya ligi na amehamasisha vurugu.
Yes. Ndio. Swadakta.
Kwa sababu kusema kwamba wao hawataelewa, ye ni nani Haji?
Ndio. Ye mwanachama, tena mwanachama ambaye ana nafasi ya kuhudhuria vikao kwenye kamati.
Ni kiongozi.
Mwanachama hai, timu sio wananchi kaka.
Haji anapata guts ya kuiongelea Yanga wapi?
Kama mwanachama.
Mwanachama na limitations zake, kiongozi ana limit zake, shabiki ana limit zake.
Okay.
Unanielewa hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Haji hapaswi kuongelea masuala ya ndani yanayohusu klabu yake.
Na yeye hajaongelea ndani, amezungumza misimamo ya wanachama nini wafanye.
Nisikilize vizuri. Sasa yeye ni na
Yaani yeye ameiomba, umeelewa vizuri eh? Klabu yake kupitia uongozi, Devi, waitishe mkutano mkuu. Yaani yeye ni mwanachama ameomba.
Cisco. Yanga ina viongozi wenye weledi ina viongozi wasomi, ina Arafat Haji, makamu wa rais wa klabu ya Yanga.
Very sure.
Wewe unafahamu ni ana cheo gani huyu serikalini?
Ndio. Nafahamu vizuri. Arafat Haji yule kwanza atikisiki.
Jasho litakutoka.
Nakupa hizo mwenye za ndani huenda hujui hizo. Kuna kipindi walitaka amtikise. Unajua ile kuna kipindi unazungumza maneno mengi, alafu mimi nakufanya hivi.
Sasa wana Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Afrika.
Wewe Haji umetoka kufungiwa juzi, umesota huko nje backbencher kwenye mpira huu, unaweza ukatoa ukazungumza kama nani kushinikiza vitu kama hivyo, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanapaswa kuzungumzwa na viongozi, kwa sababu viongozi tayari wao walishaweka wazi kwamba sisi msimamo wetu hatutapeleka timu uwanjani.
Yes. Yes.
Anapaswa kusikiliza viongozi wanasema nini. Yale anajaribu kuyafanya Haji ni kama vile anataka kupindua uongozi ulioko madarakani kwa upande wa Yanga. Kwa maana yeye sasa ana nguvu kuliko kiongozi yoyote, kwa sababu anaona kama viongozi wana legalega.
Okay.
Na amesema Hersi, ameitamka Hersi mara tatu. Hersi, Hersi, Hersi. Yaani kwa maana hii Hersi anasema kwamba Hersi, ole wako kubali mechi ichezwe.
Yani haikubaliki.
Ole wako kubali.
Afe kipa, afe beki.
Kwa maana Haji mpaka sasa hivi Haji anahatarisha uvunjifu. Kwanza anahatarisha amani mpaka muda huo. Haji sasa hivi yeye yuko hatihati kukamatwa kwa hiki kitu ambacho anakifanya.
Kwa nini akamatwe? Mpira wa miguu ni wazi mtu kuelezea hisia zake hivi.
Kwa sababu sasa unaweza ukawa unahamasisha, yani huko TFF
Kama shabiki anaongea hisia zake. Timu zinauma hizi ujue hivi.
Haji anaumia nini?
Anaumia Yesu mwana Yanga.
Yanga gani?
Mwanachama yule wa klabu ya Yanga analipa kadi yake yule na anaingia kwenye vikao na mikutano ya klabu ya Yanga ile.
Hamna, sio Yanga yule. Yaani niache kwanza niongee. Nani Haji aingii bana wewe?
Haji Manara sasa anaingia bwana David.
Yaani nisikilize mimi kwa makini, sawa? Haji leo alienda kuzungumzia masuala yake ya udaku na ya Maimartha Jesse. Kufungiana fungiana masuala yao ya udaku. Haya masuala kama lengo lake kubwa ilikuwa kwa ajili ya kwenda kuzungumzia TFF pale na bodi ya ligi kuichafua na kuhamasisha vurugu, akaitisha mkutano kwa lengo hilo, huku akiweka pazia kwamba atazungumzia labda Maimartha na masuala yake ya udaku udaku, akahusisha swala la mpira. Hiyo makosa. Haji amefunguliwa. Mara baada ya kufunguliwa hayupo kwenye klabu ya Yanga, anatambulika tu kama mwanachama, wala sio afisa habari wala mhamasishaji.
Ndio.
Kwa hiyo inapofika mahali kwamba anajaribu kuleta vurugu, wakati watu wanajaribu huu moto kuutuliza, yeye anahamasisha vurugu, bado anakiuka taratibu. Na kama light Haji angekuwa ndo afisa habari wa Yanga pale, ndo labda ndo Ally Kamwe, kesho anakula rungu pale. Wewe umemsikia Ally Kamwe ametoa tamko lolote?
Maana nimekwambia. Ally Kamwe anaogopa, anaogopa.
Amejiweka mbali. Unajua kwa nini amejiweka mbali? Kuna rungu lake liko jikoni.
Alikutana nalo.
Ilikula mesela.
Ilikuwa imesema ikarudi ndani, watu wanajiuliza vipi kugonga nyavu? Wanasubiri marudio. Marudio wapi?
Ilikula nguzo.
Ai!
Lakini kilichotokea ni kwamba kwa Ally Kamwe aombe na aendelee kufurahia. Mungu ana makusudi ili sakata la dabi liendelee.
Ili sakata liendelee.
Kwa sababu ili likipoa, ndugu yangu tunapoteza kwenye mpira.
Hii ndo pona pona hii. Shughuli imeisha. Watu wanapita na kichwa chake. Wadevi, lakini soma swala kufurahia.
Nachojaribu kusema mimi, haya masuala ya kupeleka kasi. Yanga amewahi kushinda kesi gani ya kasi? Narudi hapo.
Ndio hiyo wanakwenda kushinda. Ndio hii ya kwanza wanakwenda kushinda.
Sijawahi kuwa shabiki mandazi, wala sijawahi kuwa mchambuzi hoya hoya, wala sio mchambuzi wa kupelekwa pelekwa. Nakwambia tena, Yanga haendi kushinda hii kesi.
Mawakili 9 David Pasco wote.
Wapi? Wapi? Morrison tu mmoja aliwashinda Yanga Afrika. Morrison huyu?
Haiko kipindi kilikuwa cha ndugu yao yule.
Sio tu Morrison. Yanga kashashindwa kesi kibao.
Alisimamia nani? Si alisimamia yule mwanetu?
Yusuf Kagoma tu mtoto mdogo juzi kawapindua.
Alisimamia nani?
Bana, ameondoka, hayupo pale sasa hivi.
Alisimamia nani? Si ndio?
Simon Patrick.
Si hayupo?
Sasa hivi mawakili 9 kaka. Unaweza ukatafuta wakili anayehusika na masuala ya mirathi. Unaweza ukatafuta wakili anayehusika na masuala ya viwanja, labda migogoro ya viwanja, ukampeleka kwenye mpira, na hapa nchini kwetu nakupa hiyo, chukua, itakusaidia mbele ya safari. Tuna wanasheria wachache sana wa masuala ya mpira.
Sana. Na watu hawajuagi kama miongoni mwao na mimi nimo.
Umekubali hiyo? Unakubali hiyo?
Hawataki tu kunipa fomu.
Tuna wachache. Yaani kama dawa.
Tunajijua.
Kwa hiyo wakienda kule kichwa kichwa wanakula za uso, inakula kamba.
Unaonaje sasa na mimi nianze kazi yangu rasmi?
Bora uingie wewe kwa sababu wewe walau sheria ya mpira umesomea, unajua vitu vingi, unajua kila eneo.
Very sure. Very sure.
Sasa kuna watu labda mtu ni mwanasheria tu wa migogoro, kwa kutatua migogoro ya shamba, mifugo ameibiwa, yeye ndo anaweza hiyo biashara. Labda mtu wa ndoa yake imefarakana, mtu wa mke amefumaniwa, ndo kazi yake. Sasa unapewa kwenye kesi kama hii ya pointi 3 kaka. Ukifika kule kwanza unaulizwa, wewe mwanasheria leta ushahidi, leta vifungu. Haya, bodi ya ligi wamfanya 1 2 3 4 5. Je, ni sawa sio sawa?
Je, watu wangetoana damu pale ni sawa sio sawa? Sio sawa. Nani anapita? Mtoto ameanguka. Yaani point yangu mimi ni kwamba Yanga wanaenda kula besela.
Za uso
Wanaenda kula besela kule. Hata wangeenda nani wanasheria 19. Katika watu, ngoja niseme niangalie vizuri kamera yangu pale. Ni ile kule. Nimeambiwa direct.
na kusikiliza.
Katika watu ambao wanaaminika sasa hivi, Tanzania inaaminika sana na FIFA.
Yes.
Tanzania inaaminika sana
Na FIFA.
Rais Wallace Karia. Kwa nini anakuwa na mandate na authority, anaweza kajibu chochote anytime?
Ni kwa sababu ya ulevi wa madaraka kwa mujibu wa Haji Manara. Haji ndo alivyosema.
Wewe sasa unasema haya maneno. Kwa hiyo tumwasilishie rais wa TFF kwamba Cisco, wewe unasema rais wa TFF amelewa madaraka.
Haji anasema
Haji ni nani? Tumuondoe Haji kwenye podcast yetu bwana.
Haji Sande mwenye
Hayupo hapa.
sawa.
Wewe ndo unasema.
Mimi nasema anajibu hivyo kwa sababu sasa ndio sisi anajibu
Ngoja sasa nakuuliza wewe. Rais wa TFF ni ulevi wa madaraka ndo unafanya ajibu vile ama?
Ni mamlaka alionayo.
Yaishie hapo. Utaumia. Damu itakutoka puani. Najaribu kusema kitu kimoja hapa. FIFA walifungia TFF kupata ruzuku ya fedha.
Okay.
Kipindi cha Jamal Malinzi, Jamal Emil Malinzi, TFF ilikatwa kabisa, haipo. Ukienda kuingia kwenye daftari za FIFA, TFF haipo. Hela hamna, kwa sababu hela ilikuwa haitumiki ipasavyo. Hela inachepushwa. Hela haifanyi vitu ambavyo vinatakiwa. FIFA anakupa zile pesa kwa misingi kwamba inapaswa izunguke ikatengeneze academy, ikatengeneze vituo vya kukuza soka, mustakabali wa maendeleo ya mpira ambao kama ukiangalia rais wa TFF yote hayo kayafanya, ana vituo sasa hivi Kigamboni, ukienda ukuta vituo vya vipaji, Tanga vituo vya vipaji.
Yes.
Ukienda timu ya taifa ya Tanzania sasa inaenda back to back AFCON, unanielewa vizuri. Ukienda Simba na Yanga zinaenda kila kukicha. Na kupa na hii kama ulikuwa hujui itakusaidia mbele ya safari. Afrika nzima, Tanzania ndio nchi pekee ambapo ligi yao mechi zote za ligi zinaonyeshwa kwenye runinga. Ukienda Zambia selective. Hata Misri hupati. Lakini rights ya kuonyesha mechi kwenye ligi yetu hata zikicheza muda mmoja, Azam wale pale wanaonyesha. Kwa nini?
Yes.
Ni kwa sababu integrity, accountability, haya ni masuala yote ya utawala. Kwa hiyo leo kasi eti waende sasa eti TFF na bodi ya ligi waingie hatiani kwenye kasi kwa ajili ya masuala ya nchi yao, mpira wa nchi yao, dabi ya Kariakoo ambao ni vitu vidogo sana kwenye TFF na kwenye bodi ya ligi wanaweza wakahendo. Hawezi fanya vitu kama hivyo. Na mimi nakwambia Yanga ashindi hii kesi. Yanga akishinda niite tena uje unioje hapa.
Sawa, tusiwake nikuite tena tuje tumalize
Yanga akishinda, kwa nini hatashinda? Kwa sababu iko very clear. Bodi ya ligi wanakuambia hakuwepo pale match commissioner, hakukuwepo pale mwamuzi wa kati ambaye anafahamika na FIFA, wanamjua kabisa Ahmed Arajiga, hakukuwepo Kasimu Mpanga msaidizi, hakukuwepo pia Mohamed Mkono, hakukuwepo Tatu Malogo, hakukuwepo General Coordinator kwa maana GS, hakukuwepo afisa wowote wa bodi ya ligi. Tulishatangaza kwamba ile mechi haipo, watu wameenda, wao ndio wamevunja kanuni. Kwa nini wameenda na kati si utaratibu tumeshasema mechi haipo? Kwa hiyo yani Yanga wao wanajaribu kutikisa mbuyu uli utingishike okote matunda wale. Lakini mwisho wa siku kauli aliyotoa rais wa, kwa maana kamati tendaji ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said, kina Arafat Haji na jopo lao la viongozi wao kwamba hatutapeleka mechi uwanjani, kwa maana tutapeleka timu uwanjani.
uwanjani.
Wao wakawa wamemaliza hivyo. Kwangu mimi haikuwa sawa.
Okay.
Kiongozi wa juu kama rais wa club na makamu wake, ile ni level ya mwisho kabisa ya uongozi. Kabla ya kuamua maamuzi yote, kwanza walipaswa kuwa wameshafika kasi. Kwanza walipaswa kuwa na wanasheria wao kwamba jamani, hii kitu inawezekana. Oya, hii kitu inawezekana, hii tunaweza tukashinda hii. Kabla hawajatoa maamuzi yoyote au kabla hawajatoa tamko lolote, wanachunguza. Hii kitu mwanangu, tutakula nguzo. Hii tusifanye. Ndio unakuja unatoa tamko as kiongozi wa juu. Sasa mfano leo hii rais wa Yanga wamesema mechi hatuchezi. Makamu wake amesema mechi hatuchezi, kamati yote tendaji amesema mechi haichezi. Alafu mkaambiwa sasa pelekeni timu uwanjani, na Yanga wakaingia uwanjani wakakipiga. Mashabiki watawaonaje?
Mashabiki wataondoa imani kabisa na timu na viongozi wao.
Wanachama wa Yanga watawaonaje?
Hapo ni hatari.
Wanachama na mashabiki watawaonaje viongozi?
Chini ya Net Kamara.
Wanachama na mashabiki wataonaje viongozi wao?
Wataondoa imani nao.
Wataondoa Kwa hiyo kabla hawajafanya yoyote wange attempt kujaribu kuangalia hivi hiki kifungu hiki sawa.
imani.
Si tukifanya hiki na hiki je kitu gani kinatokea? Tukifanya hiki na hiki je kitu Yaani kabla hawajafanya chochote walipaswa wao wenyewe kuchunguza, je tutatoboa?
Mbona mtoto tu?
Kwa brother, hii jambo kasi Yanga watajisumbua tu. Milioni 130. Si bora wafikirie kwanza kujenga hata uzio wa uwanja. Yaani Singida Black Stars wamekuja juzi, sasa hizi wana Airtel Stadium pale. Wamewaita Yanga. Yaani eti Yanga anaitwa akacheze mechi ya ufunguzi wa uwanja. Like serious?
Mengine achana nayo.
Mkongwe.
Mengine achana nayo.
Simba ana uwanja eti milioni 130 na 140 wanaenda kasi. Haya bana, kasi tumefika, tunaombeni pointi 3. Kasi ya wapi? Labda kasi ya Gongo la Mboto. Hawapati hiyo point.
Tusinene tukamala David Pascal.
Nimesema hiyo ikitokea wapata pointi 3 niite nije niongee hapa.
Sawa.
Si niko mjini hapa.
Sawa. Bana David Pascal amemaliza na mimi sina la ziada, lakini tusinene tukamala, tusubiri Yanga huko kasi, je watafanikiwa ama shughuli itakuwaje? Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli Paco. Kwa heri.